Umaskini ni mbaya sana, usiutamani, usiufurahie na usiuchukulie kawaida. Umaskini sio tu kukosa pesa, ni hali ya kunyimwa heshima kabla ya hata kuongea. Ni pale mtu anakukataa si kwa sababu hauwezi, bali kwa sababu hauna kitu. Ni hali ya kutamani lakini kutotimiliza. Kuona wenzako wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanatembea na familia zao kwa furaha, na wewe unatazama kupitia dirisha ukiwaza, mbona sisi? Umaskini huua ndoto kimya kimya. Umaskini humfanya kijana mwenye ndoto kuu kuajiriwa kwa matusi, husukuma msichana kuuza heshima yake kwa sababu ya always, wafanya watoto kukosa shule kwa sababu hakuna karo na baadaye wanaitwa wavivu, mlazimisha mzazi kujinyima dawa ili mtoto wake ale. Umaskini huua hata kabla ya kifo. Una akili lakini hakuna anayekusikiliza. Una ndoto lakini hakuna njia ya kuwafikia. Una talanta lakini jukwaa linahitaji jina kubwa au hela nyingi. Hivyo unakaa kimya na ndani yako unakufa polepole. Umaskini huondoa heshima ya mtu. Leo hii kama una kitu, hata ukisema ukweli watu wanacheka. Ukiona umekosea wasemi, makosa hutokea, wanasema eti. Wengine wakiumia hupewa pole. Mtu maskini huambiwa ametenda dhambi, ndo maana anateseka. Hatupaswi kukata tamaa licha ya hayo yote. Umaskini ni hali, si laana. Umaskini si sehemu ya DNA. Unaweza kutoka, ila lazima uamke, lazima ujitoe, lazima upambane. Soma bila kuchoka, tumia akili yako kama silaha, kuwa na maono makubwa kuliko hali yako. Kataa kuwa maskini kwa akili, tabia na mtazamo, si kwa maneno. Yote tisa, tunaomba jamii iachane na dharau. Maskini sio mpumbavu, sio mchafu, sio mvivu kila wakati. Wengine walizaliwa katika hali hiyo na wanahitaji nafasi na wala si dharau. Umaskini ni mbaya sana, lakini unaweza kutoka siku moja. Mimi ni Duke Makori, pambana mwanangu.